Yeah, what's up guys? It's Mogesi here, back again to our session of today. Today's today and tomorrow it will be another day. Today it was a tragic attack in the morning, where it was in the morning where we have a screaming, and it was too much of the thief that has just stole the cows from the village. Mama Ann's family was just being stolen a cow, and we were outside to make sure that maybe if it can be a luckful so that we can just get. But it was a misfortune. We have just learned. We learned, guys, and the real things we didn't confirm, we confirm nothing. It is soulful, and with me, I'm, as we are just speaking right now, I'm tired. But guys, the real things, the work is just ongoing, even though there is no payment for them, but the work is just still ongoing. The work is just still learning. But today I think it will be the last day. This is not because so today, guys, it will be our last day because the money will be just more. So these are what is just running here. The house, it will be not completed today since the length is just running. I think today only the outside, but the inner part, it will be not enough for them to cover it, to cover every part. Today I'm just working with the how many people I see. I see two mason and three handman. These are what is just running here. So also the other day I was just working with the three. I was just working with the three mason and the four handman. So they just need me to pay them. So I have to arrange first because what is just calling what the bill will be just more. So guys, we're gonna just say that sorry to Mama Ann's family because of the cow has just been stolen, and let's back to our normal work. These are the brick that is just being modeling. You can take a look. These are what we have just collected since we started this kind of a project of bricks modeling. This is the number of bricks. I don't know how many they are right now. I don't know how many they are, but I need them maybe to model like 4,000 bricks or 3,000 4,000 bricks, because I paid them to model me for 400 bricks, 4,000 bricks, and these are their project, and I think it's just awesome because since you can take a look how the bricks just run. So let's see how this kind of a project is just running here. Let's see how this kind of a project that is just running here. Yeah, you can take a look. Today we are into this. Yeah, here we have my engineer, guys. So today they are just running because the other day they reached into this position here. They reached into this position where they land. Can take a look. I think it's just well. Can take a look. I have the professional people, guys. Maybe you can just comment from the comment section. Can take a look. It's just looking good, but just sympathize with this kind of window. It is quite big, as you can take how it just look like. It's just quite big because these are one sees these are a kitchen. These are a big window. Maybe if it was to learn from this, learning to at the top, I think it could be the best. So guys, these are what is just ongoing here. So the other day they just come up into this position.
The more what I'm sure that's maybe for today, the outer one, the outer places, it will be just, it will be, they will be able to finish it. I don't know what is maybe can take it. There is maybe some guys, but what I thank God, maybe this kind of sand, it's gonna finish. It's gonna finish, guys, because since that day how the things were just running. And take a look, this is the remaining since we started. You can take a look. What I thinking, maybe I'm just thinking is this kind of sand, it will be able to finish every session. Maybe the inner place, because the inner part is just quite, there is a lot of, maybe a lot of session. Maybe I'll be not be able to finish, but what I'm sure, the sand will be finished, and also ballast also will be able to finish. And I'm just thinking of cement, guys, since I have just left with the, I don't know, is 6 bags of cement, 6 bags of cement. So when today they are just going to use 4, it's just going to remain 2 bags. So yeah, but God will make everything to happen. God will be making everything to happen, because every day I do, there is here some miscellaneous effect, guys. There is here some miscellaneous effect. Maybe during the time that they were just demolishing some of those timbers, the one that has just made some crack, but hopefully plaster will just make everything to be fantastic. This is how the work is just running, and these are where we have just reached since we started this kind of project. We are just appreciating every moment, every session, to make sure that at the end we will be able to make something. There's a person who is just calling me. There's a person who is just calling me, guys. All right, guys, so right now as we are just speaking here, I'm just running to Noah's Boat House of Refugees because they have a cry of the machine that is just disturbing them. So let's run there so that we can just get the lead and the valid information and what is just popping on there. So guys, keep watching this kind of the video, like, share and subscribe. Don't forget to leave a thumbs up. Let's go.
Pori kuonyeshe. Wacha aje na mahindi kasuku mbili. Eh.
So guys, this is another moment where we are just trying to electrifying the machine of Noah's Boat House of Refugees. It has got a problem.
Sasa hii kitu na inaweza fanya hapa. Hii inaweza gongwa, ikisha gongwa so that isipate chance ya kutoka nje nje. Unajua this one, this is very risky.
Asi inaweza gongwa aje?
Kuja atuonyeshe.
Ile nyundo ndio sina. Ningekuwa na nyundo.
Hizi kagoa kabisa.
Inaweza gonga vile wewe unajua unaigonga, lakini nyundo ndio hakuna.
Tobolee shimo, tobolea juu sana. Sasa inafaa maji iwe juu ya sasa inafaa angetobolea hapo.
Hauwezi ukatumia huku ama huku ingia
But inakuanga risky.
Sasa ametobolea juu kwa maji maji haingii.
hivyo.
Haingii mingi.
Unajua ukipiga hivyo inakuja the other side, yote inakuja the other side. Wapi ile nini?
Waya.
Ha? Na hiyo waya naweka nayo wapi aje?
Alikuwa ameifungilia tu. Sasa huyu madam akuje ndio.
So this is the problem here, guys.
Nyangi, kimbia ambia Madam Pauline akuje hapa kwa
Sasa unaona kama hapa Mogesi, if possible for the thing to be stable,
mwambie akuje kwanza atuonyeshe mahali iko na kimbia.
Yeah.
inataka welder anachoma hapa, anaweka ni bolt ingine, alafu anachoma hapa,
Kimbia Madam Pauline. Kimbia mbio upite hiyo.
Yeah.
hiyo bolt ingine tena anachoma the other side, so that ikuwe stable katikati.
The other side. Yeah.
Lakini hii haiwezi nini, haiwezi gongwa ikue.
Haiwezi gongo iko. That is very
Tumina akiweka bolt ingine hapa akachoma, itashika hapa. The other side also itashika.
Yeah.
Yeah.
Oh, itabidi ichomwe.
Itabidi ichomeke. Hiyo ndio itasaidia.
Oh.
Si hapa kuna stima hata nini?
Hakuna hata si umeona hata hiyo mlango tunaingilia imeanguka.
There's no electricity.
Oh.
Hakuna mtu wa kuchomelea, hakuna stima ya kuchomelea.
Oh.
Wakati walichomelea hii, tulikuwa tumekomboa ile generator kubwa ya 4,000.
These are terrible, guys.
Ndio wakaja wakachomelea. Kitambo tu miaka 6 imeenda. Area hii hakuna mtu ako na stima.
That is what can assist this one.
Oh.
Support from both sides, the other side and this side, so that hii isipite hii chuma, ile pia isipite.
Yeah.
But hii this is very risky. Hii hata kama unasiaga, you have to be very careful. If any case ikanini ikisiaga hiyo, the grinder meets with the other nini, itagonga.
Inagonga inagonga. Ikifyatuka hapo hii itagonga mtu kwa uso itaua.
So that is what is going on here.
Madam, ukuje uonyeshe mahali ilikuwa inaleta shida.
Kwani hii ikisiaga inatoka.
Oh, hii inatoka hii chuma.
Chuma inajitoa tu.
So it needs support from both sides. Yeah, that is what is there. Anachoma hapa, naongeza waza ingine, anachoma, anachoma, allowance inabaki kidogo kidogo, hata ikichoma hadi hapa, the other side pia hadi hapo inabaki katikati flexible, yani inakuja hivi inazunguka.
Inazunguka tu.
Sasa hata kikikuja hivi, ile time anasiaga, by the time of grinding haita nini, itatoka. Yeah. Yeah, lakini hii inakuanga risk.
Sasa inabidi wawe wawili, mmoja anashikilia, na ukicheza kakuvute katakusungusha uingishe kidole ama hii ruke ikugonge uso.
Sasa inabidi tunakuwa wawili, ukisiaga wakati unasiaga inakuja na wewe hapa.
Okay.
Sasa inabidi wawe wawili, mmoja ashike chuma na ashikilie hapo.
Wanashika chuma?
Ashike hii na ashike juu, kakichomoka kabisa hii itagonga mwenye anasiaga kwa uso.
Inainuka yote.
Oh, sawa. So that is what is there.
Acha simu ya mtoto. Watoto. Peleka huko juu, peleka huko.
Hicho pia kimelegea. Tunasiaga kizito.
Watoto tutoke. Wale wakubwa watakuja hapo wakijua.
Ama tukiweka hapa na nini kulikuwa na box.
Leo imeleta shida.
Tunasiaga tukitingisha. Nini haijakatwa sana. Haijakatwa kabisa.
Ni kama hii sasa hata watoto haitakikani kuingia hapa ndani.
Saa ingine kama madam hayuko, hao vijana ndio wanasiaga.
Yaani mnachagua wale wakubwa wakubwa sasa.
Wewe unajua kusiaga?
Huh?
Unajua?
Mimi nilikuwaga nakujaga watu vijana shika.
Unashikilia wakisiaga hiyo chuma.
Nashikilia hiyo.
Wewe unashikaga kachuma.
Hapa. Hapa hivi.
Uje uchunge, ikifunguka itakukata uso, maana inagongaga.
Nuts.
Mm.
Hizo ni nuts.
Kuna vile nilikuwa nataka huyu aweke mahindi usikie vile inalia.
Hizo ni nuts.
Hebu weka.
In fact hapa nyuma.
Weka yote.
Hapa nyuma.
Ni ya kuku weka tu. Haya.
Hapa nyuma iko na shida kabisa.
Tunaona inatingizika ni kama inataka
Hebu gurumisha.
Washa tu.
kuinuka.
Hebu gurumisha.
Nani watoto watoke hapa? Please.
Hebu endeni nje.
The kids, they have to go out because this is a terrible guys.
Enda nje, enda, enda, enda nje, enda nje. Kuja wewe Justin.
That is very terrible.
Justin njoo. Kama hujui ita huyo mwingine ndiye anajua.
The engine is good in the side of the engine, but where the problem is, is the show mill hapa.
Mm-hmm. Show me.
The mill here, there is the where we call the mill.
This one. Mm-hmm.
So the problem is in this side.
Mm-hmm.
To mean that they need to be tightened well.
To change the bolt.
After that, not the changing of bolt, the bolt are just okay, but we need to change this bolt. We need to tighten them to be strong.
The screws.
Yeah, there's the screws or the nuts.
Mm-hmm.
So after that, here, this place is very risky.
This one.
This is the place which is bringing a lot of noise here.
Mm-hmm.
So if we tighten all these nuts, the place will just be okay. Then to the other part of engine, as you know very well, the oil is the engine.
Mm-hmm.
Yeah.
Nimemaliza karibu mwaka na nusu.
Come on, if it is almost,
So how long does the since you change the oil?
Hata Mercy hakuwa ameletwa na amekaa hapa 1 year.
Mm-hmm.
it is almost
More than 1 year.
It's another 1 year.
more
More than 1 year.
It was
than 1 year.
Yeah.
To mean
more than 1 year.
Almost two.
that this one is the oil of this one. I don't know the price in this place, but if it is in our place, I think that really 5 liters is like something like 1,500 there, 1,500 Kenyan shilling.
Mm-hmm. 1,000? Mm-hmm.
So it is somewhere there.
Oil ya diesel ama?
Oil ya diesel, we work with the
But
Oh, hiyo waliwekaga, walinunua ya Total 4000, 5 liters, wakamwaga yote.
oil. 4,000, 5 liters. Wakamwaga yote.
Mwaka umeenda na karibu
4,000? Mm-hmm.
4,000, 5 liters.
5 liters.
Well, yeah, they use the total
And just
ya Total
one.
imagine it has taken almost 1 year.
Almost a year.
more, almost two
It's more than.
Yeah,
Almost.
Yeah.
and I think it must be
Yeah,
change.
100. Yeah.
I change.
Mm-hmm.
And when you are changing,
So if
So I think it can go up to 5K.
you have to change the filter.
it works more than that it will affect the engine.
Yeah.
Now you know the engine is having some fittings inside.
Mm-hmm.
So like I just don't know how to call them, but I know them practically.
We call them filter.
Tuko na filters, tuko na even the nozzles.
Yeah. Yeah. Iko na piston.
So there is someone one inside here imekaa hivi.
Yeah, it has to have the piston also.
So that place nini ikienda chini yake, the oil, if oil goes down kabisa, it burns and it will force you to buy another one.
Yeah. Down. Okay. Hiyo ni kama ndio ilikuwa
Mm-hmm.
One only is 2,400.
kubwa wakati ule. Hiyo ndio ilikuwa basi imeharibika wakati ule because tena ilikaa 3 years.
If it burns 3 years, a very big problem.
Roshio ndio walikujaga wakaibadilisha karibu 17,000 walitumia.
Mm-hmm.
Walitumia filter zote mbili.
Wakachange filter zote mbili na wakatoa oil zote na kichungi ilikuwa imekatika, wakaweka kichungi mpya na wakaweka oil mpya ya Total.
So you see, before you do all those things, we only change the oil because before it affect all those, because by that time it affects all those nini, those
Lakini wanasema 3 months inaelekea 2 years.
materials. Inaelekea 2 years. So the thing, You only change the oil, then the engine will just be sour. The other side, you tighten. After tightening, even the vibration of the posho mill will just turn to be okay. Yeah.
Na kweli naweza amini juu hata moshi yenye inatoa ni moshi black kama makaa.
Yeah, mingi. Yeah.
Eh.
That shows that there is nini lack of good oil inside. Then naona kama there is a lot of water which is good. That level is good.
Walituambia mwenye alitutobolea hii shimo alitoboa vibaya juu sana. Ati angelitobolea somewhere here, maji inafaa kuwa juu sana kwa hii pipe. Sasa alitobolea mahali nini yako. Mahali maji inafika.
So that is it.
Alright. But kuna hii hapa.
Hiyo ni ya kuingiza, hii ni ya kutoa.
This is the outlet.
So iko tu sawa.
Na hii pia ya grease imekataa kuwaka.
Iko tu pa. Hizo.
Hiyo mpira.
Hii ya grease.
Gani?
Ya kuwekea
Oh,
Hii kitu
grease.
the grease pump.
Hizo.
ya kupamba.
Oh, imekataa kufanya. Ama grease.
Kabisa haitoki.
Ama there is no grease inside.
Grease iko. Sasa kutoka ndo shida.
Ilikataa.
Kusha kama grease iko.
Iko ndani?
Sorry.
It has expired.
Ama ndio imezeeka. Ime expire. Ni ya 2 years hata nayo. Hiyo wakati walibadilisha ndio wakati waliiweka.
Grease ina expire.
Yeah.
Sijui ni kitu pia. Labda imeziba na unga. Shimo imefungana kabisa. Saa ingine itatoka.
Hii kitu iko poa.
Tu sawa lakini.
Iko sawa.
Iko poa eh?
Hata ile mifereji ilikuwa inakataa kupeleka maji hivi. Ni uchafu ilikuwa imejaa ndani. Amefunyangua sasa hii maji inaingia. Ni nani anaingianga ndani ya ile tangi aje aingie aoshe?
Unaweza pata sindano ingine?
Inahitaji kitu kama sindano hapo.
Kuna sindano.
Hata si.
Enda uitishe Grace sindano. Just nienda wewe mwenyewe. Enda knock on their door.
So ulisema kuna pin, ulikuwa na pin?
Mwambie akusaidie sindano Grace.
Pin
Mbio mbio.
Huh?
Kimbia mbio.
pin sina. Hata pin ya simu ningepata.
Pini ya simu itafanya. Sijui simu yako niko na pini yake.
Hebu tumia hii chuma. Yes.
Yeah, this is the system.
Grace, hii simu yangu inachomanga aje siku hizi? Ni kwa nini?
Hiyo kumaanisha inafanya sana ama?
Maybe inatumika sana.
Kweli? Si hapa, si ni yako tu ka video nimechukua. Inachomanga kweli kweli.
Lakini hiyo haichomi sana, iko tu sawa.